Rasmi.
Haya, Qur'ani. Sijui kama ndugu yetu ashai kuiona Qur'ani.
Hebu muonyeshe
Hujaiona Qur'ani? Salale. Na iko hii dunia na wewe uko hii dunia. Mbona kwa nini hujaitaka kuona Qur'ani? Lakini leo umebahatika kuiona. Hii ni kwa lugha ya Kiarabu imeandikwa, ambayo ni the original text, alafu imetafsiriwa kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili.
Na pia kuna tafsiri nyingi za Kijaluo, za Kikuyu, za Kikisii, ziko tu tafsiri ambazo ni tofauti tofauti. Umeelewa eh? Naam.
Msomee haya
Aya 238.
ya 38.
Inasema angalieni sana
Uislamu 238.
moja, 200.
238. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Wewe pita nyuma yangu.
Uislamu 238. Qur'ani 238.
Safi, hii hapa inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Umeona kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mungu anasema Uislamu ni pambo yani Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba sisi wanadamu.
Ni ũgemio ũrĩa Ngai atũgemirie ithuĩ.
Yaani ni ugemio. Yaani wewe mwenyewe pia sasa wewe ambao unasema wewe ni Mkristo, wewe bado ni pambo la Uislamu. Yaani wewe umeumbwa ama ni Mwenyezi Mungu amekuumba katika dini ya Uislamu.
Ewa.
Ili nimweke sawa vizuri, nisomee 30 30 Qur'an.
30 30 Qur'ani.
30 30 Qur'an.
Aha, 30 30 Qur'ani hii hapa inasema hivi, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Inasemaje? Unaona Mwenyezi Mungu kwanza ameanza amesema nini katika Qur'an? Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
iliyo sawasawa,
Mungu anajua kuna dini mingi sana duniani. Kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna Ubuddhism, kuna Judaism, kuna Wakorino, unaona, kuna Wasabato, lakini Mungu ana address mwanadamu. Maana kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha watu wote, ni kitabu cha Muislamu, ni kitabu cha Mkristo, ni kitabu cha mtu asiyekuwa na dini, unaona. So Mwenyezi Mungu anatuaddress, anatuambia basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
iliyo sawasawa.
Endelea.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu alioumbia watu. Yaani sisi watu Mwenyezi Mungu ametuumba katika maumbile ya Mungu. Unaona? Tumeumbwa katika maumbile ya
Nayo dini hii ya Kiislamu
yaani dini ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu,
Unaona, Uislamu
inafikiana barabara.
maumbile yaani wewe Mwenyezi Mungu unaona, mtu ni mzazi wangu ama mzazi wako umekuwa katika njia ya Kiislamu na kuingiza kwenye dini. Kama tuko pamoja ndio. Tuko pamoja ndio. Na umeniambia wewe ni Mkristo. Na najua Wakristo mara mingi wanamfuata Bwana Yesu. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli kabisa. Sasa huyu Bwana Yesu unamwamini kama nani? Kama Yesu Mwokozi. Yaani chochote Yesu anakufundisha inakufanya upate uzima. Na Yesu akikwambia ufuate dini yoyote unaweza kufuata. Unaweza kufuata. Hebu mwalimu nisome kitabu cha Yohana 4:16.
Yani asishangae Waislamu nao hivi leo wamebeba Biblia namna gani.
Waislamu wanasoma Biblia namna gani?
Usione kitu cha ni jambo la kawaida, au sio?
Jambo la kawaida.
Si ni maandiko yanatakiwa kusomwa na kila mtu. Sawa kabisa. Naam.
Cha Yohana 4:16.
4 Luka
Yohana, Yesu, mimi ndimi njia, 14:6.
Yohana 14:6. Haya, 14:6 inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apate njia ya nani? Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani? Njia ya Yesu. Sawa? Nataka mimi na wewe tufuate, tujaribu tuitafute hii njia ya Bwana Yesu.
Ya Yesu.
Sawa? Wewe umeniambia wewe ni Mkristo, sawa? Mkristo katika nyumba yake ya ibada anaenda kanisani, si ni kweli? Sawa sawa. Mkristo katika ibada zake yeye huwa anapiga magoti, si ni kweli? Anapiga magoti, anafunga macho, si ni kweli ndugu yangu? Naye Muislamu nyumba yake ya ibada ni msikitini, si ni kweli? So ukiona mtu anaingia msikitini, huyo anakuwa ni Muislamu. Ukiona mtu anaingia kanisani, huyo anakuwa ni Mkristo. Ukiona mtu anavaa kanzu, kanzu unaijua, siku ya Ijumaa anaenda msikitini, huyo tayari unajua ni dini gani?
Ni Muislamu, sawa. Mkristo siku ya Jumapili anavaa suti, pengine na tai ama t-shirt na jeans, ni kweli? Hebu tumuone Bwana Yesu, ibada zake na tabia zake zilikuwa ni zipi? Kwanza tuanze na mavazi. Je, wewe Yesu ulikuwa unavaa mavazi gani? Ama Yesu kama mwalimu wetu ungependekeza ndugu yetu, umeniambia na jina lako ni nani? Simon.
Simon.
Je, unapendekeza Bwana Simon akienda katika nyumba yake ya ibada atumie mavazi gani? Uko tayari kuona? Hebu tumuone Bwana Yesu anasema nini. Mwalimu, nifungulie Luka 3:11.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 3 mstari wake wa 11.
Wa 11.
Nasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Naam. Ndugu yangu, unasikia maneno ya Yesu. Anasema nikiwa na kanzu. Jambo la pili.
Endelea.
Jambo la pili tumeona katika mavazi ni kanzu.
Naam.
Sasa tuangalie katika ibada. Alikuwa na ibada, anaingia katika nyumba gani wakati wa ibada zake? Si sawa? Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka 4:16.
Naam.
Kitabu ni cha Luka 4:16. Haya, hii hapa inasema hivi: na Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam. Tunaambiwa siku ya Sabato Bwana Yesu alikuwa akiingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Hiyo ni nyumba kwanza inaitwa sinagogi, sawa? Alafu tunaambiwa ilikuwa ni desturi yake. Unajua nini maana ya desturi?
Desturi.
Nini?
Desturi ni kama
Hata kama na Kikuyu unaongea na motuo
Mazoea. Kama tuo.
ũndũire.
Oduire ni
ndio ile wake, yani tabia yake umeshaelewa. Kwa hivyo tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Je, nikikuuliza unajua nini maana ya sinagogi? Unaweza kuniambia?
Sijui maana yake.
Na nikikuonesha katika Biblia,
Sijui naelewa.
na unaamini ya kwamba wale waliandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani? Na wanaweza kutudanganya? Hawezi kutudanganya. Hebu mwalimu muoneshe nini maana ya sinagogi. Na kwa sababu unajua alienda shule, hebu mwacha atusomee.
Haya, sinagogi, maelezo ya maneno magumu, tafsiri ya neno sinagogi ile hapa sinagogi.
Magumu magumu, leta sinagogi. Msikiti, sawa?
Msikiti wa Wayahudi.
Yahudi, sawa? Myahudi ni kabila, sawa? Myahudi siku ya Jumapili akiingia kanisani, yeye anakuwa dini gani? Myahudi Jumapili akiingia kanisani anakuwa dini gani? Na Myahudi Ijumaa akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Yesu alikuwa ni Myahudi kabila, sawa, lakini siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Na tumekuta sinagogi ni nini? Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu katika ibada zake alikuwa anaingia katika nyumba gani?
Msikiti.
Ina maana alikuwa ni
Muislamu.
Muislamu. Very good. Nimekuonyesha mavazi, nimekuonyesha nyumba alikuwa akifanyia ibada, sawa? Nataka nikuonyeshe ibada yake alikuwa akifanya aje. Sawa ndugu yangu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 26:39.
Naam. Yani hapa sio paukwa pakawa, yani ni maandiko.
Sio paukwa pakawa. Ustadh Hussein anasema ni mafundisho bora, sio bora mafundisho haya.
Sio bora tu mafundisho hiyo.
Tuende kazi.
26:39.
Naam.
Yaani ukianzia 36 mwalimu, hii ni habari ya Yesu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Naam.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Naam. Naam.
Sasa 39 inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kipolepole akaomba.
Unaona, tunaambia Bwana Yesu katika ibada zake aliendelea mbele kidogo, agĩthiĩ hanini akĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
Muturumithia ũthiũ wake thĩ gwĩka ũguo.
Unaona, nĩgwĩka ũguo nĩguo.
Nini?
Ni watu gani wanafanya ibada kama hiyo?
Waislamu.
Waislamu. Nimekuonesha mavazi ya nini? Yesu alikuwa anavaa mavazi ya Kiislamu, sawa.
Ya Kiislamu.
Nyumba anaingia ya Waislamu, ibada anafanya vitu vingapi nimekuonesha?
Ya Waislamu. Ya Kiislamu.
Huyo anakuwa dini gani kusema ukweli bila kuonea?
Kwa dini ya Islam.
Alikuwa dini ya Uislamu. Na anasema kama ukimfuata Bwana Yesu, yeye ndiye ukweli na uzima. Huwezi kwenda kwa Baba mpaka mfuate nani? Yesu, sawa.
Bwana Yesu.
So ina maana ukitaka kumfuata Bwana Yesu upate uzima wa milele, inabidi ufuate matendo yake, sawa. Na matendo yake yanakupeleka katika dini gani?
Muislamu.
Wasemaje umfuate Bwana Yesu upate uzima wa milele leo Uislamu?
Leo sijaamua.
Sijaamua, hujaamua, lakini
Lazima sasa nielewe, niende nikielewa.
ni wapi uchaelewa tukufundishe, tuko hapa kwa sababu ya hiyo.
Ni mingi, unajua sasa ni mingi.
Ai, ile katika hiyo mingi tutolee mawili matatu, hata mwalimu wangu akufundishe kidogo.
Alisema yeye ndiye njia ya kwenda kwa
Naam.
Kuaminika hapo ni Yesu ama ni Muhammad?
Sawa, ndugu yangu ameuliza swali mzuri sana. Kati ya tunasema wao wanasema Yesu ndio kila kitu kwao, sisi na sisi tunasema Muhammad ndio kila kitu. Sasa anauliza kati ya Yesu na Muhammad nani wa kuaminika hapa?
Naam. Naam.
Kwako Ustadh Hussein.
Na mimi kwanza, kitu cha kwanza ningetaka kukuambia Bwana Saimo ni kwamba sisi kama Waislamu kwa mtazamo wetu na mtazamo wa Qur'ani ni kwamba hatutofautishi kati ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Huyu tunamfuata, huyu hatumfuati, huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Nafikiri ni ngapi? Tatu?
42:13.
Haya, twende.
Sasa amekupeni sheria na dini ile ile aliyomhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikene kwayo kwa ajili ya dini.
Naam. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Naam. Naam. Eiwa. Sasa unasikia kwamba dini ambayo alipewa Ibrahimu, akapewa Musa, akapewa Isa na akapewa Muhammad ni dini moja ambayo ilikuwa ni imani ya Kiislamu. Hatutofautishi baina ya huyu tukamfuata na huyu tukamkataa, ila kwa vile ulivyouliza swali lako ulitaka kujua kwamba Yesu ndiye njia, na sisi tunasema kwamba tunamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi kuna kitu kimoja tu nikufundishe leo kwamba Nabii Yesu tunamkubali kwamba alikuwa ni mtume na ni njia, kwa sababu kila mtume alikuwa ni njia kwa watu wake na alikuwa akiwaongoza watu kuelekea uzima wa milele. Sasa Yesu alitumwa kwa watu makhsusi. Kwanza kama Qur'ani inavyosema kwa 61:6, mwalimu wangu.
1:6 Qur'an inasema
Naam, Qur'ani. Tunakufundisha leo Qur'ani kabisa upate raha duniani, alafu siku nyingine ukiona kitabu hiki unajua kwamba ni kitabu chako na ni kitabu ambacho kinatambua Yesu na manabii wengine wote. Naam.
na kumbukeni aliposema Nabii Isa ama Bwana Yesu
Unaposikia Nabii Isa ni Yesu mtoto wa Mariamu,
kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Aha, unasikia sasa? Bwana Yesu aliwaambia wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu. Kwa hivyo ina maana kwa mujibu wa Qur'ani, Bwana Yesu alikuwa ni mtume kwa watu gani? Kwa Waisraeli. Na pengine kwa mfano katika Biblia ukilipata andiko kama hilo utaweza kuliamini kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Aha, tuende katika kitabu cha ngapi? Mathayo 15:24.
Mathayo 15:24. Mathayo 15
Naam. Pole pole tu hapo tujaribu kuangalia.
jaribu kuangalia.
Naam.
Akajibu akasema,
Naam, huyu ni Bwana Yesu anajibu anasema sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Anajibu Bwana Yesu anasema ukianzia pengine 21 tupate raha duniani.
21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko akaenda pande kando Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananaya kutoka nje akamtokea
Mwanamke mmoja alimtokea akaja akampazia sauti akisema, naam, unirehemu Bwana.
akisema, unirehemu Bwana, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ule Yesu hakumjibu mwanamke neno lolote.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Sasa wanafunzi wa Yesu wakaja wanamshangaa mama, alafu wanamwambia Yesu wakisema,
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
mwache huyu aende zake, kwa maana anapiga kelele na kusumbua.
Akajibu akasema,
Akajibu sasa Bwana Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na mkiangalia katika mtazamo huu, ni mwanamke wa ilikuanga katika mipaka, unajua boda boda ya Israeli pale Tiro na Sidoni.
Kana nayo
Mwanamke alikuja anataka msaada kwa Bwana Yesu. Na wakati Bwana Yesu akamwambia kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini?
Israeli
Ya Israeli. Kwa hivyo Bwana Yesu hakuwa na uwezo wa kumsaidia mwanamke yule kwa sababu alikuwa nje wa mipaka ya wapi?
ya Israeli.
Ya Israeli. Au sio? Umeelewa sasa kwamba Bwana Yesu alitumwa kwa kabila 12 za Waisraeli. Na hivyo hivyo kama alivyosema katika 10:5 kitabu ni cha Mathayo, tuangalie na je, Bwana Yesu Alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake, aliwatuma akiwaagiza akiwaambia nini?
Hao thenashara
Naam, hao thenashara, hao 12.
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ndio. Aliwaambia kitu cha kwanza, katika njia ya mataifa msiende. Kenya ni taifa, si taifa? Ni taifa. Uganda ni taifa, si taifa? Lakini Bwana Yesu ametoa maagizo kwamba katika njia ya mataifa wasifanyeje?
Yeah.
Naam, ehe.
hata katika mji wote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo unaangalia katika Biblia maagizo na utumishi wa Bwana Yesu anazingatia sana katika kuwaeleza na kuambia watu, kuwafundisha mafundisho katika kabila 12 za.
Waisraeli.
Kwa hivyo unaweza ukathibitisha kwamba Bwana Yesu alikuwa ametumwa kwa kabila ngapi? Kabila za wapi?
Iko ngapi?
Zilikuwa kabila 12, watoto wa Yuda, kabila 12 za wana wa Israeli, au sio?
12.
Umeona sasa kwamba sisi tunamkubali Yesu, lakini alitumwa kwa kabila 12 za Waisraeli peke yao, sio sisi wa Kenya, sio wa Uganda, sio Afrika, sio Europa na wala sio Uingereza, sio kwingine, ila alitumwa kwa nyumba ya wapi?
Na watu wa Israeli.
Ya Waisraeli peke yake. Sasa swali linakuja, je, mtume wako ni nani? Ungetaka kujua mtume wa watu wote.
Mbona alitumwa kwa Israeli peke yake?
Mbona alitumwa kwa Waisraeli peke yake? Kwa sababu ilikuwa ni ahadi. Kitabu ni cha mambo ya what do we call it? Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 5:31.
Matendo ya Mitume.
Ni siku nyingi hatujaramba maiki sasa.
Itabidi tuirambe sana imani, itakuwa ice cream.
Itabidi tuzoee. Naam. 5.
5:31 inasema 5:31 kidogo tu Ustadh Hussein.
Naam. Ehe. Aha, nakuona.
Mtu huyo
Mtu huyo ambaye ni Bwana Yesu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba
awape akina nani? Ndugu yangu, awape nani?
Na Israeli
Waisraeli peke yao, awape msamaha.
na toba na msamaha wa dhambi.
Ehe. Naam. Kwa hivyo Bwana Yesu kama ahadi ya Mwenyezi Mungu alivyoahidi ni kwamba alimtuma kwa wana wa Israeli peke yao.
peke yake.
Sasa mtume wako na mtume wa wanadamu wote katika ulimwengu, je, ni nani? Ungetaka kuona leo? Na tukikuonyesha utafuata? Utakubali?
Sitakubali kwa lazima nisoma somo hata mimi nisome.
Lazima ufanye utafiti eh?
Lazima utafute
Naam, ushafika Saidi 750 na ngapi?
Nifanye utafiti.
158.
158. Aya 758.
Swadakta kabisa. Ndugu yetu mzuri anaitwa Saimo na mafundisho anayakubali na akatai. Kwa hivyo nafikiri tutazidi kumwombea Mungu amuongoze.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa aseme, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni
Kidogo tu mwalimu, mimi nikikuuliza, ukisikia kwamba watu wameadresiwa enyi watu, je, wewe uko katika hiyo group?
Niko hapo.
Na mimi na huyo na sisi wote?
Hata hapo. Niko hapo.
Haya, enyi watu, ndio enyi watu,
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
hakika yeye Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi nyote.
Kwa hivyo mtume wako kuanzia leo ujue kwamba ni mtume.
Muhammad.
Kwa nini unakataa ndugu yangu?
Mbona unakataa haraka hivyo?
Na ni maandiko tumesoma.
Ni maandiko tumesoma.
Si ni ushahidi, imeandikwa.
Kwani Yesu ndiye alitumwa kwa kila mtu.
Hapana, tumeona katika ushahidi.
Usimkatalie, hebu pengine ako na andiko hivi,
Oh, pengine labda kuna
Na yeye ndiye alisema atarudi. Muhammad hajaisema kama
Muhammad hakusema kwamba hatarudi,
kuna andiko hizo
Yesu ndiye alisema peke yake.
wapi?
lakini kulingana na ushahidi wa maandiko ambayo tumeyasoma, tumeangalia katika Qur'an na katika Biblia ni kwamba Bwana Yesu alitumwa kwa kabila 12 za nyumba ya.
Ya Israeli.
Je, uko nalo andiko lolote katika Biblia, katika Qur'an ulishai kuambiwa kwamba Bwana Yesu alitumwa kwa watu wote?
Mimi si msomaji wa Biblia sana.
Kwa nini usisome?
Sasa sina hiyo. Sina hiyo.
Kwa nini lakini Wakristo huwa na hamsomi Biblia wala hamzingatii imani yenu kutaka kujua kwa nini tunafuata imani hii?
Kwa nini usijisomee usomewe?
Na ndio Bwana Yesu anasema hivi, mwalimu, kwa vile wamekuwa wavivu wa kusikia, mpaka tuambie kwa nini uvivu unatoka wapi.
Ehe. Naam, ehe. Ehe, naam.
Mwalimu, nimsomee Mathayo 22:29, sio?
22.
Na Yesu akajibu akawaambia,
Twende kazi. Sasa sikiliza, hii ni zawadi yako.
Yesu akajibu akamwambia, mwapotea
Ndio. Yesu anajibu anakwambia unapotea kwa sababu huyajui maandiko wala hata uwezo wa Mungu.
kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu hamna.
Sasa kukosa kujua maandiko ni kufanyaje?
Potea.
Ni kupotea. Na wewe ndugu yangu ni mzuri Simon, umeona kwamba tumekuonyesha ushahidi wa maandiko fulani, tumekusomea Muislamu.
Yesu alikuwa ni Muislamu
Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akisujudu, alikuwa akivaa kanzu, na tukakuonyesha kwamba mtume wa ulimwengu mzima ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukakuonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwa ametumwa kwa kabila 12 za Israeli.
sallallahu
Unasikiaje mafundisho ya Kiislamu? Lakini mafundisho si mabaya.
Sio mabaya.
Na je, sasa ni nini nakuzuia pengine kujiunga na Bwana Yesu uwe Muislamu kama yeye?
kufuata.
Hapana, lazima nielewe kabisa sasa.
Sasa ni wapi hujaelewa?
Ni wapi pengine uko na tashwishi na hiyo
Hujaelewa, uko na tashwishi.
Unajua sasa hiyo kugusa tumegusa kidogo.
shaka tukuondolee?
Lazima sasa tuone mimi nijomee nijue
Oh, ile ehe,
Sawa sawa,
vile huko ndani vile kuna sema.
naam,
lakini mpaka hapo umefikia, kusema ukweli wa Mungu, mpaka hapo umefikia, kuna kitu umesoma ama hakuna kitu umesoma?
Hiyo ni lazima sasa ni na nimesoma.
Kuna kitu umesoma, sawa. Unatushauri vipi kama sisi Waislamu ama walimu wa Kiislamu?
Endelea hivyo hivyo.
Tuendelee hivyo hivyo.
okay,
Unafanya kazi nzuri ama mbaya?
Unafanya kazi nzuri na mnasaidia watu.
Asante sana.
Na waliajui na waliajui anajua.
fafanua.
Sasa Saimo, tumeshukuru sana kwa wakati wako na hatuna kitu ya kukulipa. Kwanza tunakuombea kwa Mungu akuongoze, na kama wewe uko na kazi pengine Mungu atie baraka katika ile kazi yako.
Amin, amin, amin.
Kwa nini? Kwa vile tumekubali kusikiza maneno yako. Asante sana kwa wakati
Amen.
Tunashukuru bro, na karibu
mwingine.
Sawa.
sana katika Uislamu.
Haya,
Na mko nasi katika DA-WAA Mitaani hapa, kama unavyoona ni Thika Super Highway. Tuko hapa tunajinafasi kwa raha zetu, tunalamba moja baada ya nyingine, na nafikiri kama tunavyozidi kuangalia kwa mtazamo moja mbili tatu hapa tuweze kutoa rada. Ndugu yetu hapa wa ndevu, wacha tumsalimie. Mambo vipi ndugu yetu? Unaitwa nani? Boni, mambo gani? Mambo fresh?
Mambo vipi?
Mambo vipi eh? Uko vipi? Kwa nini umeboeka hivi Boni na unaona unawatch kaball?
Na una watch kabol pale kazuri.
Unaona watch game kama umebonga kama watu wa Arsenal. Ama timu yako ikishatingwa ndani. Bado eh? Na kidogo ni Waislamu. Sijui pengine unaonaje leo tumekutembelea, tunakukaribisha katika dini yetu ya Islam. Tena unapopendeza, hata nikiwa mbali nimedhani ni Muislamu kwa sababu una nuru fulani.
Muislamu.
Pengine baadaye na hivi nikikuuliza pengine kwa ulishai kukaa na Waislamu, unawajua Waislamu ni watu gani? Haujawahi? Kwani unaishi wapi? Huko huko. Unaishi mahali ambapo hakuna hata Waislamu kabisa. Naam.
Haujui ni kina nani?
Ukawaelewa vizuri. Aha. Na hivi leo Boni, nikikwambia kwamba umepata golden chance, umepatana na Waislamu ambao wako tayari kujifunza mafundisho ya Kiislamu, au pengine ukawa na swali ambalo kuwa linakutatiza na linakusumbua katika moyo wako, kuwa unataka nipatane tu na Muislamu nimuulize jambo hili anijibu, pengine ungekuwa na swali lolote.
Ni ya nini?
Naam, kwani Mkristo na Muislamu kukaa pamoja au kuzungumza pamoja ni vibaya?
Ni mahali naweza fanya, ni mahali naweza apply. Ukitaka unaweza. Ni unaulizwa unaulizwa.
Naam. Na sisi ni Waislamu na pengine tungekuwa na swali moja.
Ni mambo tu ya dini.
Kwa leo umeenda kanisa? Pengine tukuulize swali moja. Tunaenda kanisa gani? PCEA, Presbyterian Church of East Africa, ndio? Naam, na nikiuliza tu kwa mfano, Bwana Yesu alishai kuingia katika PCEA? Imekuwa ngumu kwa nini? Imekuwa ngumu bro, kwa nini? Na nafikiri.
Kawaida sana.
Nauliza tu kwamba si wewe unaingia PCEA na kwa mfano, hebu mwalimu tumsomee tu andiko moja ili pengine nijenge msingi katika hoja ambayo pengine ninataka anijibu ndugu yangu katika 11:29 Mathayo.
Sawa. 11:29 Mathayo.
Usishangae Waislamu leo siku hizi wanasomanga hadi Biblia.
Tulisoma kitambo
Tulisomanga kitambo na tukaelewa. Sasa tunaonanga ni kama hamjaielewa kidogo, tunataka tuwafafanulie, yani tunafundishana. Sawa?
11:29.
Naam.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu mje kwangu.
jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Ehe. Yaani ukitaka kupata raha nafsini mwako ni ujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Na tunaona kwamba sasa katika hili kwamba wewe si unaingia kanisani na Yesu anasema mjitie nira yake, mjifundishe kwake. Je, mafundisho ya kuingia kanisani ni Yesu? Boni. Je, Yesu alishai kuingia kanisani hata siku moja? Na kanisani mnamfuata nani? Eh? Mnamfuata nani? Pengine tu nikusaidie tu jambo moja kwamba alafu nimpishe kakangu Saidi. Bwana Yesu kunapo mahali alikuwa akiabudu. Umesema kwamba hajawahi kuingia kanisani na ni kweli, na pengine hujui, ila katika andiko la 4:16 Luka kuna maelezo fulani ambayo tunataka uzingatie kuanzia leo.
4:16 Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Yesu huyo ndiyo siku ya Sabato ni siku ya ibada, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa hapa kuna maneno mawili ambayo nataka tuchanganue pamoja. Neno la kwanza ni desturi. Je, walijua maana yake? Wajua neno lake ama maana ya tafsiri ya neno hili desturi? Desturi, yani ni nini maana ya desturi? Tabia, kawaida. Naona Kiswahili au kusomea kwa dirisha uko fiti sana. Na unaambiwa kama ilivyokuwa desturi ya Yesu, yani tabia ya Yesu, kila Sabato, siku ya ibada, alikuwa akiingia katika nyumba gani? Sinagogi, etagwo sinagogi. Sinagogi. Je, unajua maana yake jina hili sinagogi pengine? Ni hekalu. Hujakosea sana, naona ni kama uko karibu kupatia. Lakini tuulize Biblia, unajua Biblia nayo ndio msema kweli, au sio? Naam, katika neno sinagogi hili hapa. Hebu tusomee kwa sauti pengine tupate raha. Sinagogi inasema ni nini? Wayahudi. Wayahudi kwa mfano ni kabila, ni kama Wakikuyu. Leo ukiwaona Wakikuyu wakiingia kama mimi ninavyozungumza nawe, ndi Mũgĩkũyũ njĩtagwo Hussein wa Mwenja wa Rĩu mimi nikiingia msikitini leo, kama mimi ni Mkikuyu, nikiingia msikitini ninakuwa dini gani? Muislamu, au sio? Kwa hivyo Yesu na Wayahudi wakiingia msikitini wanakuwa dini gani? Kwa hivyo Yesu alikuwa ni asante. Unaona raha umeanza kupata raha nafsini mwako, hadi naona umeanza kutabasa. Anakurusha kwako zaidi.
Naam. Mwalimu Hussein ama Mwalimu Mwamba, sijui wasemaje huyu Muislamu.
Ndio.
Maana matendo ya Yesu kama alivyokuambia, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Raha nafsini mwenu.
Sasa unaonaje ujifunze haya mafunzo ya Yesu alafu uyafuate upate amani? Kwa sawa. Na ukijifundisha kwa Yesu, mwalimu amekuonyesha kwamba utakuwa dini gani, wasemaje huyo Muislamu leo? Kama Yesu pata raha na raha nafsini mwako, wasemaje?
Mpe zawadi, mpe zawadi.
Nimpe zawadi ya kanzu, sawa.
Asante.
Au tufungulie, nifungulie Luka 3:11.
Sasa tumpe zawadi kabisa.
Zawadi tu ya Yesu, tuone kama ataichukua.
Zawadi ya Yesu.
Yesu akikupatia zawadi utachukua?
Tena imetoka ama utakataa?
Yesu akikupatia zawadi utachukua?
Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe akupe zawadi, utachukua? Anasema atachukua.
Na atachukua eh?
Luka 3:11. Unajua Kiswahili changu nacho cha kule pwani.
Kiswahili. Unajua na Kiswahili wanasema sio mdomo chetu.
Sio mdomo chetu. 13:11.
Inasema hivi, Yesu akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Now, unajua nini maana ya kanzu? Ushaisikia kanzu? Kanzu ni wakina nani wanavaa? Waislamu, sawa. Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi? Na nikikupatia moja uvae leo, watu watasema umekuwa dini gani? Hayo ni mafunzo ya nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe dini gani? Sasa kazi ni kwako wewe mwenyewe.
Uislamu absolute.
Wasemaje nikupatie hiyo kanzu? Bado umekataa, wewe umekuwa mpinga Kristo. Umekuwa mpinga Kristo.
Kwani si ulikuwa umesema zawadi ya Yesu uko tayari ndugu yangu kuchukua?
Wakati huu ni mgumu, lakini kufikia hapo ndugu yangu, kusema tu ule ukweli wa Mungu, kupitia mafundisho ambayo mwalimu amekufundisha kupitia kwa Biblia, umekuta Yesu alikuwa dini gani? Hapo huwezi hata mtu akikwambia hata unapata vitu hapo kweli. Unatushauri nini sisi walimu wa Kiislamu? Mafunzo tunafunza vizuri ama tunaharibu? Tuko sawa. Na kwa nini mnakataa kumfuata Yesu?
Karibu bwana ufanye Uislamu upate raha nafsini mwako kuanzia leo.
Pole pole tu.
Moja. Ukiona iko sawa kulingana na
Sawa, sisi hapa tuko kwa ajili yako ndugu yangu. Tuseme ni wapi pengine katika Uislamu ungependa kujua, kando na kuingia katika Uislamu, pengine ni wapi ungependa tukufundishe kuhusu Uislamu? Maana hatuko hapa ati lazima uingie katika Uislamu uache dini yako, sawa? Kile kiko ile deni ambayo sisi Waislamu tuko nayo, tufikishie huo ujumbe wa kweli.
Ile muhimu ni ewa
Katika Kiarabu tunasema wama alaina ila albalaghu mubin, haiko juu yetu ila kufikishia nini ujumbe wa kweli.
ila albalagu.
Sasa katika Uislamu pengine kuna kitu ungependa kujua, unaonaga Waislamu wakifanya, ndio pengine kuna kitendo hichi ama kile ungependa kujua. Leo pengine tunakupatia hiyo golden chance uweze kuuliza kama kuna swali. So hakuna swali lolote uko nalo hapa. Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako, na pengine kama utakuwa na swali unaweza kutafuta pale msikitini, ama unaingia kwa YouTube unaandika TAWHID Islamic Preachers, ama kwa vile ni ngumu unaandika Yusuf Wambugu, ile itakushinda. Ukiingia kwa YouTube andika Yusuf Wambugu, kama kuna funzo lolote ungependa kujua utalipata pale ndani. Karibu sana. Yangu leo unaitwa nani? Yusuf. Asalamu alaykum.
Mashallah.
Hali yako vipi?
Mashallah, mashallah.
Unasema unatuambia nini sisi walimu wenzako Uislamu? Unatuambia nini? Cameraman, eh? Simama tu pande hii.
Basi nini?
Nasema mnafanya kazi poa kuliko
Unacheza ludo msee. Ushachoka tuende home nini?
nasema na
Hata tukuandikia tami.
kama yani ule ukiambiwa you tend to ya kufunza kuna mtu akikuja kufunza mambo na Uislamu, fikiria, nataka kujua mimi ni kuna nasema hawa watu wanasoma tu wanajua hii hawajui
Pole pole. Nini umeletewa? Fikiria.
Sister camera jo.
nini hiyo. Maybe ukienda pale maybe wasoma Qur'an, unasema
Poa poa, wazi sawa.
pitia pole pole, soma soma kwa Kiswahili, pitia utapata kuelewa na at least utaona kumbe zile vitu umeishi kuona maybe kwa Biblia na nini, ukizingatia ile without soma kitu kama uliko biased nini nini, utapata kuelewa hii ni ujumbe na at least ni ujumbe inakusaidia.
Ndio.
So mimi naweza sema tuendelee na kazi.
Umeniambia unaitwa Yusuf. Sasa Yusuf, wewe umeingia katika dini ama ulizaliwa?
Niliingia kwa dini
Wewe ukiwa mdogo. So wakati huo ukiwa mdogo ulikuwa
nikiwa mdogo tu, nikiwa tu nyumbani, nilikuwa na tu nini, napata mtoto akienda nini mahali, ukienda ukiona marafiki wanakimbia wapi, nakimbia. So ni ile wakati ule mahali mimi naweza sema kukaa kwa ile nilikaa na Waislamu sana, lakini unapata na kama kando nikaenda hiyo akisema anasoma Qur'an ama mbona anaswali mara tano kwa siku, mbona anafunga hivi wapi? So ukifika pale ukaanza
Sasa hivi wakati uko Muislamu, ukiwa katika Uislamu unajisikiaje?
First of all naweza sema it's a pain because kwa sasa nikiangalia vile Kenyans ukiangalia, unajua ukifika pale unajua dini inakukanya usifanye Uislamu. Na at the end of the day unaona hizo vitu tunafanya Uislamu, most of the youth people wanasema hizi vitu hatukani. And as long as naenda church, natoka nje ni kule chapa zangu ni kule chapa zangu. But sasa mimi najua hizi vitu zina no, I'm not supposed to do it. Sifai kufanya hizi vitu. Si vitu zinanisaidia kwa hii life. Na pia as I believe anajua this life after life. Hiyo ndio muhimu sana. So
Sawa, shukran sana. Yusuf nani?
naitwa Yusuf.
Yusuf Ngoge. Mundu wa nyumba.
Mashaallah, mashaallah.
Mashallah. So ukiangalia hii kamera hapa ni Waislamu dunia nzima wanakuona. Hebu waambie kitu kizuri ambacho kitafurahisha Muislamu leo. Hebu waelezee
Mimi naweza
Ama wosia ama
ama wahusie kitu kidogo tu. Waambie mimi kama Muislamu Yusuf, ndugu yenu Waislamu dunia nzima nawaambia hiki na hiki.
nini?
Mashallah, karibu.
Okay, mimi kama Muislamu naweza ambia Waislamu wenzangu tuzidi kufanya mazuri because the more tunaendelea kufanya mazuri, the more others are going to join the right way.
Very good, mashallah.
Aiwa, inshallah.
Hiyo peke yake. Sawa, shukran sana Yusuf.
Shukran, shukran, shukran.
Allah akuzidishie, jazakallahu khair.
Amin, inshallah.
Huyo ni Yusuf Ngoge. Yusuf Ngoge na ni wa kuingia katika dini, mashallah. Hata nuru yako tu tukiwa pale kwa tunaona hii nuru si ya kawaida, ni ya Muislamu.
Si ya kawaida.
Kwa hivyo Yusuf, tunashukuru, karibu sana na Waislamu watakuona dunia nzima, na hoja ambayo umewapatia ama kile ambacho umewapatia watakifanyia kazi inshallah. Jazakallahu khair. Naam. Ndugu yangu naona ashakubali kwa Muislamu hapa bado. Sawa, shukrani.
Sawa, pole pole tu lakini.
Pole pole.
Haya.
Naam, tunaendelea na dawa mitaani. Ikiwa sehemu za Githurai, naona cameraman amechoka sana. Naam, so tutatafuta clip moja hivi tukiendaga nyumbani, alafu tuwe ni wenye kufunga inshallah, pia tuweze kupumzika.
Sawa.
Kwa Waislamu tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri kwa wale ambao wanatusupport na kila Muislamu ambaye anatia sadaka yake ama anasupport hii dawa, wallahi Mwenyezi Mungu atamlipa fi dunia wal akhirah.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullah yansurukum, tunusuru dini ya Allah, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala hata tunusuru.
Yansurukum.
Kwa hivyo kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu atawanusuru wale wanasuru